Karibu.
Naitwa Afande Sam kutoka katika kitengo maalum cha kupambania haki za binadamu na mali zake. Nimekuja hapa kwa sababu ya kumkamata mwanao.
Mwanangu?
OML.
Sasa mwanangu anahusika vipi na hizo haki za binadamu?
Inawezekana uko sahihi sana, lakini mwanao angekuwepo angejua ni kitu gani ambacho mimi nimefuata kwake, kwa sababu kuna kosa kubwa sana ambalo amefanya na yeye mwenyewe anajua.
Afande, utakuwa umekosea nyumba. Kwa sababu huyo mwanangu unamuulizia wewe, yani na design ya watu nyinyi tofauti. Mwanangu mimi ni mtoto mstaarabu kabisa. Wewe unamuulizia mwanangu mimi wa kazi gani?
Mimi na akili timamu sana na experience na kazi yangu. Kwa hiyo ni vyema ungemuita mwanao ungejua kila kitu.
Yaani babangu namuita mwanangu. Akija hapa unachosema wewe hajakifanya tutagombana.
Sawa.
Kinta. Huyu ndo mwanangu mimi.
Shikamoo.
Nadhani unajua ni kitu gani ambacho nimefuata kwako na taarifa ya mimi kuja wewe naye. Kwa hiyo ni vyema tungeondoka.
Sasa baba uondoke naye wapi? Mimi mzazi wake nishamuita, sema kosa lake. Unataka kuondoka naye wapi tena?
Sitaki nitumie nguvu, sitaki nitumie ubabe. Okay? Kwa hiyo ni vyema ungemwambia mama yako kitu ambacho amefanya ili iwe yani tusijane shida sana.
Kamanda, mimi sijui chochote bwana.
Kwa unamwambia mama yako umwambie.
Mimi sijui chochote cha Mungu.
Afande, utanumizia mwanangu.
Unamwambia mama yako umwambie.
Ah, mimi sijui chochote kama ningekuwa najua chochote si ningesema hapana, mimi sijui chochote bwana.
Unamwambia mama yako umwambie.
Na mimi sijui chochote.
Afande, utanumizia huyo mtoto. Kama unachukua sheria mkononi wakati mimi ndo mzazi wake uniambie.
Kwa makini dadangu. Mwanao akiwa na kijana mwenzie wamembaka mtoto wa kike mwanafunzi.
OM.
Hiyo ndo sababu ya mimi kuja kumkamata mwanao na anajua.
Kinto mwanangu, umefanya mambo gani tena haya?
Hamna mama.
Mimi naomba tupige sauti kwa ajili ya kupambania haki za binadamu.
Eh?
Asante.